Naitwa Halifa Rehani, ni kaimu CEO au kaimu mtendaji mkuu wa YUSRA Sukuk. Kwanza kabisa napenda kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa YUSRA Sukuk pamoja na management nzima na timu ya YUSRA Sukuk kuwakaribisheni wageni waalikwa wote pamoja na wanahabari katika tukio hili la kihistoria ambalo sitoliongelea sasa, muongeaji yupo. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi ya YUSRA Sukuk, Sheikh Mohamed bin Isa, kwa ajili ya kutupa taarifa ya mkusanyiko huu. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa SIFCA ndugu yangu Salum Lupande, Mheshimiwa Kaimu Mtendaji Mkuu mdogo wangu Halifa Rehani, waheshimiwa wakurugenzi wa YUSRA Sukuk mlioko hapa, waheshimiwa wa kamati ya ushauri ya sharia ya YUSRA Sukuk ambao hivi punde tutakuwa nao, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tarehe 1 ya mwezi wa Machi mwaka wa 2023 ni siku muhimu sana kwa kampuni yetu YUSRA Sukuk Company Limited ambayo ina namba ya usajili wa wakala wa usajili wa leseni za makampuni nchini BRELA namba 1576 38 61 0, na pia ina leseni ya biashara kutoka halmashauri ya jiji Ilala namba 42 21 687. Furaha ambayo tulionayo inatokana na kampuni yetu ya YUSRA Sukuk kukabidhiwa leseni mbili za kuendesha shughuli za kuuza na kununua hisa pamoja na hati fungani ambazo zinazingatia misingi ya sheria. Hii ni leseni ya Dealing in Securities ambayo ni namba 00018 na leseni ya washauri wa wawekezaji, yani investment advisor, namba 10072 katika sekta ya masoko ya mitaji na dhamana kutoka Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana nchini Tanzania, yani CMSA. Leseni hizi mbili ni kama nitakavyozionyesha hapa. Tuna leseni ya Dealing in Securities ambayo ni hii hapa. Securities ndio hizo zinaitwa dhamana, lakini pia tuna leseni ya investment advisor ambayo ni hii hapa, mshauri katika masoko ya mitaji na dhamana. YUSRA Sukuk ni kampuni ambayo inaingia katika masoko ya mitaji na dhamana nchini. Itafanya nini katika soko hili la mitaji na dhamana? Miongoni mwa huduma ambazo tunatarajia kuzitoa ni huduma ya kununua na kuuza hisa za kampuni ambazo zitakidhi vigezo vya sharia, ni sharia screening criteria, na hilo tulifanya katika soko la mitaji na dhamana, soko la msingi ambalo linaitwa primary market na soko la upili au secondary market. Katika soko la upili secondary market ambayo ni Dar es Salaam Stock Exchange, huduma hizi zitaanza kutolewa hivi karibuni baada ya taratibu za kujisajili huko kufikiwa. Maanake lazima usajiliwe kwanza CMSA ndio uende kusajiliwa DSE. Huduma nyingine ambazo tutazitoa ni pamoja na kuandaa zile hati fungani au na bidhaa zinazoendana na masoko ya mitaji na hisa, yani arranging and structuring. Kuna hizi hati fungani ambazo umezisikia zinazingatia misingi ya sheria. Sasa kuna namna ya kuziunda iendane na vigezo vya kimataifa na vigezo vya sheria. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ambayo tutafanya, na Hilo tutafanya kwa ajili ya kampuni binafsi, taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali, na pamoja na kuuza hati fungani hizo ambazo zinazingatia misingi ya sheria, yaani sukuk bond, ndani na nje ya nchi. Huduma nyingine ni kuwa washauri wa uwekezaji halali kupitia leseni yetu ile ya Investment Advisors, hivyo kutoa fursa kwa wananchi ambao walikuwa wanafungika hawawezi kuwekeza kutokana na kwamba hisa za makampuni ambayo wanataka kuwekeza hazizingatii misingi ya sheria, zina riba humo ndani, wakati mwingine miamala ni haramu. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunasaidia kuchuja makampuni ambayo yatakidhi vigezo vya sheria, kisha tunawajulisha wananchi. Tuangalie hali ya masoko ya mitaji na dhamana ambayo yanazingatia misingi ya sheria duniani na hapa nchini iko namna gani. Sekta ya masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria inakuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 16 mpaka 20 kwa mwaka, kwa mujibu wa taasisi ya masoko ya mitaji na dhamana inayozingatia sheria duniani ambayo inaitwa International Islamic Financial Markets IIFM yenye makao makuu kule Manama, Bahrain. Taarifa ya taasisi hiyo iliyotolewa mwaka wa 2022 inasema kuwa jumla ya mali, yani assets, za huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria duniani hadi kufikia mwaka wa 2022 ni sawa na dola za Kimarekani trilioni 4. Ni pesa nyingi, lakini pamoja na hayo bado yani ukubwa huo ni mdogo kulinganisha na soko la mitaji na hisa kwa ujumla duniani. Kati ya huduma hizo za kifedha za Kiislamu, zile za masoko ya mitaji na dhamana zinafikia dola za Kimarekani trilioni 1.12 na zinakuwa kwa wastani wa asilimia 14 mpaka 17 kwa mwaka. Hapa nchini huduma za mitaji na dhamana zinazozingatia misingi ya sheria zilizoko kwa sasa ni hati fungani tu za Kiislamu ambazo zinaitwa sukuk na ambazo zilianza kutolewa mwaka wa 2020 na hadi kufikia mwaka wa 2022 taasisi ya Iman Finance walikuwa wameshatoa hati fungani za sukuk zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 29.5. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa mafanikio zaidi, kwani kulikuwa na utoaji wa hati fungani za sukuk ya kwanza nchini iliyotangazwa kwa umma, yaani public offer. Sukuku hiyo ilitolewa na benki ya KCB Sahal na iliweza kuvuna kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 10.1. Lakini pia kulikuwa na sukuku nyingine iliyotolewa na benki ya Amana, ilikuwa na ukubwa wa shilingi za Kitanzania bilioni 5, na kulikuwa na sukuku nyingine tena iliyotolewa na Imani Microfinance ya bilioni 3. Kwa hiyo jumla kwa mwaka jana sukuku hizi za hati fungani zinazoendana na misingi ya sheria zilifikia shilingi za Kitanzania bilioni 44.6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwamba njia hizi za hati fungani na masoko ya hisa na mitaji yanayozingatia sheria ni njia za kuweza kupatikana kwa fedha kwa wale ambao wanataka kupata mitaji. Na utaona kwamba zote hizo zilizouzwa zilivuka mategemeo yaliyokusudiwa. Utaalamu wa YUSRA Sukuk kwenye masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria. YUSRA Sukuk kama mtendaji katika masoko ya mitaji na dhamana yanayofuata misingi ya sheria inakuja na jopo la wataalamu bobezi katika masuala ya masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria na pia wataalamu wa huduma za kifedha nchini na nje ya nchi. Kwa mfano, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa YUSRA Sukuk ambaye ni mimi nazungumza hapa ni mtaalamu bobezi katika fani za huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria na amefanya kazi na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, na pia ni mratibu wa kituo chetu cha usimamizi wa masuala ya kifedha yanayozingatia misingi ya sheria na ushauri na udhibiti hapa nchini, yani Center for Islamic Finance Compliance and Advice, SIFCA, kama ambavyo tunaiona pale. Na SIFCA, YUSRA Sukuk ni mwanachama hai wa SIFCA. Na pia mwenyekiti huyu wa YUSRA Sukuk ni mshauri wa sheria katika kituo cha masuala ya benki na uchumi ya Kiislamu Al-Huda SIBE yenye makao makuu kule Dubai, Falme za Kiarabu. Mwenyekiti wa YUSRA Sukuk pia ni mkurugenzi wa huduma za kifedha na kibenki zinazozingatia misingi ya sheria chini ya kampuni inayoitwa MyTrade Finance Pty Limited ya Johannesburg kule Afrika ya Kusini. Na hivi karibuni nafurahi kuwaambia wanahabari kwamba tumepata heshima Tanzania kwa sababu nimeteuliwa au nimependekezwa kuwa mshauri wa sheria wa Kamisheni ya Masoko ya Hisa na Dhamana nchini Pakistan, yani Securities and Exchange Commission of Pakistan, SECP. Sasa hiyo ni heshima kwa nchi yetu pia, lakini ni kuonyesha YUSRA Sukuk ina watu wa namna gani. Mwenyekiti huyu pia ni mkufunzi mzoefu wa mafunzo mbalimbali ya huduma za kifedha zinazozingatia sheria ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, mwaka jana alikuwa katika jopo la wakufunzi 18 duniani waliotoa mafunzo ya hati fungani, yani sukuk, ambayo yalisimamiwa na Benki Kuu ya Bangladesh na ilihusisha mabenki nchini humo, masoko ya mitaji na hati fungani, taasisi za usimamizi wa masuala ya fedha pamoja na Wizara ya Fedha ya Bangladesh. Kulikuwa na washiriki 520 na kwa kweli yalikuwa ni mafunzo makubwa sana ambayo yalitolewa kwa mara moja kwa nchi. Mwaka 2022 alikuwa pamoja na wakufunzi wengine miongoni mwa walioendesha mafunzo ya huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria yaliyoandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania na ikahusisha taasisi mbalimbali zinazosimamia mambo ya fedha nchini kama vile CMSA, TIRA ambayo inasimamia bima, DSE soko letu la mitaji, TRA mambo ya kodi, ZRB kodi kule Unguja, FIU hao ni mambo ya usalama wa mambo ya wizi wa kimtandao, lakini pia BRELA na Zanzibar Insurance Takaful pamoja na wizara mbili za fedha, Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano na Wizara ya Fedha ya Zanzibar. Haya yalikuwa mafunzo makubwa sana ambayo kwa kweli tulishiriki na chini ya SIFCA. Kwa hiyo utaona kwamba SIFCA na YUSRA yani tunaenda pamoja kwenye safari hii. Mkurugenzi mwingine wa YUSRA Sukuk ambaye yeye ni mwangalizi misingi ya sheria katika YUSRA Sukuk, yani Sharia Compliance Director, Bwana Omari Sharifu ni mtaalamu aliyeidhinishwa wa hati fungani, Certified Sukuk Professional, kama ilivyo mwenyekiti wa YUSRA Sukuk. Mbali na kuwa mtaalamu bobezi katika huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria, Bwana Omari Sharifu pia ni mtaalamu aliyeidhinishwa na ukaguzi wa mahesabu wa huduma zinazozingatia misingi ya sheria, yani Certified Islamic Public Accountant CIPA. Pia Bwana Omar Sharifu ni mtaalamu bobezi katika masuala ya kifedha kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Yeye pamoja na mwenyekiti wa YUSRA yani Sheisa ndio walioendesha mafunzo ya siku 5 ya kuhusu hati fungani za Kiislamu Sukuk kwa mamlaka yetu ya masoko ya mitaji na dhamana nchini CMSA mwaka jana chini ya SIFCA, lakini pia ndio walioandaa muundo wa sukuk ya KCB iliyotolewa na KCB, yani ile sukuk structure ya KCB Sali iliyovuna bilioni 10.1 ndani ya wiki mbili tu za kuuzwa. Ni fursa kubwa sana ambayo ipo hapa. Sheisa pia amehusika katika uundaji wa kanuni na miongozo ya sukuk ambayo inatarajiwa kutolewa hivi karibuni na Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji na Dhamana nchini CMSA kwa ajili ya mashirika ya serikali na kwa ajili ya makampuni binafsi, na pia miongozo mingine ya sukuk inatarajiwa kutolewa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya hati fungani ya sukuk ya serikali ya Muungano na ile ya Zanzibar. Hizi kazi zilifanyika chini ya taasisi yetu ya SIFCA. Mtendaji mkuu wetu wa SIFCA ni ndugu Thomas Somki. Bahati si nzuri leo hayupo Thomas Somki. Yeye ni mtaalamu bobezi, hivi tunazungumza yuko matibabu nchini India. Tumuombee Mwenyezi Mungu naye ampe afya yake irudi salama. Yeye amewahi kufanya kazi katika sekta ya fedha takriban miaka 30. Na katika hiyo miaka 30 alikuwa katika sekta ya huduma za masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini kama mtendaji mkuu wa Tanzania Securities Limited TSL. Pia alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Bank. Kwa sasa mtendaji wetu mkuu wa YUSRA Bwana Thomas Somki ni mshauri anayetoa huduma ya ushauri, yani consultant, kwa shirika la maendeleo ya mitaji la Umoja wa Mataifa, yani the United Nations Capital Development Fund. Unaweza ukaona ile kaliba Ya viongozi ambao wako YUSRA Sukuk. Na pia wakurugenzi wetu wote ni watu waliobobea katika fani mbalimbali za masuala ya uchumi na fedha, kinga ya madhara, risk and risk management. Kaimu CEO wetu yeye anamsomea fani hizo, ukaguzi wa fedha yani auditing, masuala ya uchumi, utawala, sheria na elimu ya huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria. Kwa hiyo huu ndio utaalamu ambao YUSRA Sukuk inauleta kuhudumia wananchi. Ushirikiano na taasisi nyingine za ndani na za kimataifa. YUSRA Sukuk ina ushirikiano na taasisi mbalimbali za kifedha za ndani na nje ya nchi zinazozingatia misingi ya sheria. Taasisi hizo ni kama vile SIFCA ambaye katibu mkuu yuko hapa, lakini ambayo sisi ni mwanachama wa SIFCA, lakini pia SIFCA ina uhusiano na AAOIFI, IFSB, IRA na IFM kama atakavyoeleza katibu mkuu wa SIFCA. Taasisi nyingine tulizo na ushirikiano nazo ni pamoja na Sovereign Sukuk Rating. Hii ni ya kule Johannesburg, Afrika ya Kusini, na wiki iliyopita tu nilikuwa huko nikiendesha mafunzo ya sukuku kwao, lakini pia Casa Advisors ya nchini Uingereza na Fintion Technology ya Australia. Bodi ya ushauri wa sheria ya YUSRA Sukuk. Katika taasisi ya kifedha inayotoa huduma hizi lazima kuwe na bodi ya sheria ya wasomi waliosomea mambo ya sheria. Bodi ya ushauri ya sheria ya YUSRA Sukuk ndio mwangalizi mkuu wa kuona kwamba YUSRA Sukuk inatoa huduma zinazozingatia misingi ya sheria. Imeundwa na wataalamu waliobobea katika sheria na masuala ya fedha yanayozingatia misingi ya sheria. Yuko Sheikh Abdallah Ndauga ambaye kwa wadhifa wake mwingine ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama, lakini yuko Alakhi Yasir Salim Masud ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, na yuko pia Sheikh Mohamed Mshangama, wamekaa wawili pale. Hawa ndio wajumbe wetu wa bodi. Bodi ya sheria inayo nafasi nyeti katika taasisi yoyote ile inayotoa huduma zinazozingatia misingi ya sheria, na YUSRA Sukuk imetoa umuhimu mkubwa kwa bodi yetu. Bodi yetu iko kama kamati ndani ya bodi kuu. Kwa hiyo utaona kwamba moja kwa moja unawasiliana sio tu na watendaji wa YUSRA Sukuk lakini na bodi kuu. Kitu gani cha pekee ambacho kinahusu YUSRA Sukuk? Ni ule ujumuishi wa watu walioko ndani ya YUSRA Sukuk, wa imani tofauti, lakini pia rika tofauti, na wote wamekutana kwa lengo moja tu, kutoa huduma ambazo zinazingatia misingi ya sheria, yani sheria compliant product and services. Katika YUSRA Sukuk kuna wakurugenzi na watendaji wa imani tofauti, na huu ni ushahidi kwamba hizi huduma zinazozingatia misingi ya sheria za kifedha sio huduma za watu fulani, kama ambavyo kaka yangu mtendaji mkuu wa CMSA huwa anahimiza watu wajue hizi huduma si kwa ajili ya Waislamu tu. Hizi ni huduma kwa ajili ya watu wote, haizingatii wewe ni wa dini gani. Napenda kuwakaribisha tena YUSRA Sukuk, ndio hapa na ndiko ambako tuna kauli mbiu yetu kwamba where capital markets meet technology. Hapa ni mahala ambako huduma za masoko ya mitaji na dhamana zinazofuata misingi ya sheria zinakutana na teknolojia, kwa sababu huduma zetu tutazitoa kupitia teknolojia ya kisasa kabisa ili mwananchi aweze kuzipata huduma hizi popote alipo nchini na nje ya nchi. Tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa wakala wa usajili wa leseni za kampuni nchini BRELA kwa namna walivyotuhudumia tukapata usajili. Kwa halmashauri yetu ya jiji Ilala wakatupa leseni ya biashara. Pia mamlaka yetu ya usimamizi wa kodi nchini TRA wakatupa ile usajili wa namba ya mlipa kodi. Na shukurani za kipekee kwa mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana nchini CMSA ikiongozwa na kaka yangu CPA Nicodemus Mkama. Wakati tunafanya tukio hili alinipigia simu ananiambia, kwa nini mnafanya bila sisi kuwepo? Nikamwambia hili bwana ni kama takadumu tu. Unaona tunaonjesha, lakini itakuja hiyo shughuli kubwa. Na akasema basi naagiza muwe na mawasiliano na afisa fulani, akamtaja mle ili muandae sasa tukio, kwa sababu YUSRA Sukuk ni kampuni ya kipekee kabisa, ndio ya kwanza tunaweza kusema ukanda mzima huu wa Sub-Sahara, kampuni ya kwanza ya soko la mitaji na dhamana iliyo katika misingi ya Kiislamu 100% ni YUSRA Sukuk. Kwa hiyo akataka kwamba hilo tulifanye kwa pamoja. Tunamshukuru sana kwa ulezi wake huo. Tunashukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais kipendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya kaka yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweka sera nzuri za kifedha ambazo zimetoa mwanya wa huduma hizi na zenyewe maarufu zinaitwa Alternative Financing Services, na hili linapanua wigo wa huduma za kifedha kwa wananchi wengi zaidi kwa maendeleo ya taifa. Tunasema kwamba sisi hatuna cha kuwalipa wote hao na wengine walioshiriki, bali Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. YUSRA Sukuk inaahidi kutoa bidhaa na huduma bora kabisa kwa uharaka, uaminifu na umahiri kwa kuzingatia kanuni za sharia ili kuchangia maendeleo ya taifa letu na ili kama tunavyosema kazi iendelee. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba YUSRA Sukuk haiji katika soko kama mpinzani, kama hasimu wa makampuni mengine katika tasnia hii. Inaingia kuchagiza maendeleo na ukuaji wa tasnia hii ya masoko ya mitaji na dhamana kwa misingi ya sheria ya Kiislamu ambayo bado ni ndogo, ili iwafikie wananchi wengi. Tutafanya kazi kwa ushirikiano na wenzetu waliotutangulia kwenye tasnia hii kwenye soko na kuzikabili changamoto zilizoko sokoni kwa pamoja. Kampuni na taasisi zinahitaji fedha kupitia huduma zinazozingatia misingi ya kisheria na soko la mitaji na dhamana zinakaribishwa kwa kupata ushauri, mafunzo, huduma zetu za sukuk, ku structure hizo sukuk structure, lakini pia na kuweza kuzisimamia ili waweze kupata fedha wanazohitaji kwa ajili ya kupanua miradi yao au kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi hizo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuwashukuruni sana wanahabari na nyie shukurani za kipekee kwa kufika kwenu leo kwa jambo hili kubwa la taasisi yetu. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa bodi ya YUSRA Sukuk Company Limited, kwa maelezo yaliyonyooka. Tunashukuru sana. Na tunaendelea na ratiba yetu, na sasa tunapata salamu toka kwa mshauri wa YUSRA Sukuk ambao ni SIFCA. Tunaye kaka yetu Brother Saul Mupande, tafadhali karibu sana.